Ukurasa wa kwanza lenyewe laandika Sumaye asema kwa nini nimetoka. Sababu ya kwanza ni kuimarisha upinzani na pili mfumo wa utawala, rufaa kukataliwa. Chama mbadala, utaratibu wa wagombea, rushwa, maisha nje ya CCM, kuchagua chama. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Kumradhi, habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Inasema hatimaye waziri mkuu wa zamani Frederick Sumaye amejiunga na Umoja wa Katiba wa Wananchi UKAWA, akitaja sababu kuu mbili zilizomfanya ajitoe CCM kuwa ni kuimarisha upinzani ili kuwa na chama mbadala na kurekebisha sura ya utawala ili siasa itenganishwe na utumishi wa umma. Sumaye alishadokeza kwamba CCM ni habari katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili limeandika CCM kufungua pazia. Ni mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli leo anafungua rasmi pazia la kampeni za siku 61 za chama hicho kwenye uwanja wa Jangwani katika tukio linalotarajiwa kuhudhuriwa na maelfu ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakiwemo vigogo mbalimbali wa chama hicho tawala. Dr. Magufuli ambaye ni waziri wa ujenzi atakuwa sambamba na mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan na watasindikizwa na kamati ya kampeni yenye wajumbe 32, wengi wao wakiwa ni wale waliowahi kuvana na mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa katika masuala tofauti. Polisi Pemba kuwadhibiti madereva wakati wa kampeni ni habari katika ukurasa wa 4. Inasema polisi mkoa wa Kaskazini Pemba imesema haitakuwa na muhali kwa madereva na wananchi watakaokiuka sheria za usalama barabarani wakati wa kampeni za uchaguzi. Treni ya Mwakyembe kurejea tena ni habari katika kurasa za ndani kwenye gazeti Mwananchi. Inasema miezi kadhaa baada ya treni ya kubeba abiria jijini Dar es Salaam kusitisha safari zake kutokana na ubovu, imeelezwa kuwa hali hiyo ni kutokana na uchakavu wa injini. Mkuu wa masoko wa kampuni ya reli Tanzania Charles Ndege alisema treni hiyo imekuwa ikiharibika mara kwa mara kutokana na injini zake kutumika kwa muda mrefu, huku treni hiyo ikifanya kazi tofauti na ilivyoundwa. Ukawa wavutana ubunge udiwani mikoani ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani. Inasema sintofahamu ya kugombania majimbo na mizozo imeendelea kugubika Umoja wa Katiba wa Wananchi UKAWA katika baadhi ya majimbo na kata baada ya kushindwa kuafikiana kuhusu mgombea mmoja. Na hatimisha gazeti Mwananchi na kamata gazeti Mtanzania katika ukurasa wa kwanza, habari za CCM, lakini pia Kikwete, Mkapa, Mwinyi kumsindikiza Magufuli ni habari nyingine katika ukurasa wa kwanza kwenye gazeti Mtanzania. Sura ya pili ya Dkt. Magufuli kuanza kujionyesha leo Jangwani ni habari nyingine inasema sura mpya ya kisiasa ya mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli itajidhihirisha leo wakati wa ufunguzi wa kampeni za chama hicho zitakazofanyika katika viwanja vya Jangwani jijini Dar es Salaam. Na katika ukurasa wa 4 laandika wanafunzi da wapewa likizo ya kipindupindu. Ni shule za msingi za serikali jijini Dar es Salaam zimefungwa ili kukabiliana na kasi ya ongezeko la ugonjwa wa kipindupindu. Hadi Ijumaa wiki hii kipindupindu kimeua watu watatu mkoani hapa, na kwa mujibu wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kulikuwa na wagonjwa 86. Habari nyingine ni msajili wa vyama kung'oa mgombea atakayemwaga mapesa. Ni wakati vyama vya siasa vikianza kampeni za kusaka kura kuelekea katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 25 mwaka huu. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imesema haitasita kumuondoa katikati ya kampeni mgombea yeyote atakayefanya matumizi makubwa kinyume cha sheria za gharama ya uchaguzi. Sarafu ya pamoja yanukia Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zimeanza kujadili mpango wa kuwa na sarafu moja. Chadema yasema hatukukosea kuteua wagombea majimbo. Ni chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kufanya makosa katika mchakato wa kuwapata wagombea ubunge. Wanafunzi waanguka mapepo shule ndani, miongoni mwa habari katika kurasa za ndani kwenye gazeti Mtanzania inasema hali ya taharuki imetokea katika shule ya msingi Maweni Kigamboni wilaya ya Temeke mkoani Dar es Salaam baada ya wanafunzi wa kike kuanguka kwa madai ya kugubikwa na mapepo. Na nikitimisha gazeti Mtanzania na kamata gazeti Majira katika ukurasa wa kwanza laandika safari ya mabadiliko Sumaye mfuata Lowassa Ukawa, lakini pia Magufuli kuishika da leo, JK ndani tsunami ya CCM kuhamia viwanja vya Jangwani, mwenyekiti wa halmashauri Bukoba ajiunga CUF ni habari nyingine katika ukurasa wa kwanza na ukurasa wa tatu kwenye gazeti limeandika Maalim Seif kuchukua fomu za urais Zanzibar. Ni mgombea urais kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad leo anatarajia kuchukua fomu ya kuwania nafasi hiyo kwenye ofisi za tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC mjini Unguja.
Mwenyekiti wa halmashauri Bukoba ajiunga CUF ni nilikudokeza katika ukurasa wa kwanza, anasema mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Bukoba mkoani Kagera na diwani wa kata ya Kaibanja aliyemaliza muda wake kapteni mstaafu Dauda Katemi kupitia chama cha Mapinduzi CCM amekihama na kujiunga na chama cha wananchi CUF. Kigogo wa CCM Ruvuma amia ACT Wazalendo ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani, na ukurasa wa pili kwa gazeti hili ni habari za kimataifa, ambapo kuna habari inasema Korea Kaskazini yailaumu Korea Kusini. Ni mgogoro bado unaendelea kushuhudiwa nchini Korea, ambapo Korea Kusini inailaumu Korea Kaskazini kupeleka silaha mpakani na kutoa vitisho kwa kuharibu vipaza sauti vinavyotangaza propaganda kutoka Korea Kusini. Vyombo vya habari vya Goma Sudan Kusini ni habari nyingine inasema, inatoka Juba Sudan Kusini, inasema maofisa wa umoja wa vyama vya vyombo vya habari nchini Sudan Kusini wamesema hawatatangaza wala kuandika habari kwa muda wa saa 24 ili kushinikiza kufanyike uchunguzi wa mauaji ya mwandishi Peter Julius Moi pamoja na waandishi hao kuhakikishiwa usalama wao. Ban Ki-moon kuzuru Nigeria ni miongoni mwa habari katika ukurasa wa pili kwenye habari za kimataifa. Katika gazeti Majira inatoka Lagos, Nigeria, inasema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon anatarajia kuizuru Nigeria hapo kesho, ambapo atahudhuria kumbukumbu ya shambulizi la mauaji lililofanywa na magaidi wa Boko Haram kwenye ofisi ya umoja huo. Aidha, katibu huyo anatarajia kukutana na rais wa Nigeria Muhammadu Buhari, ambapo pia ataweka shada la maua kukumbusha juu ya shambulio hilo lililotokea miaka 4 iliyopita. Gazeti Mzalendo katika ukurasa wa kwanza, John Magufuli anakubalika, na katika kurasa za ndani zaidi laandika ushindi CCM hadharani, wazazi watangaza kikosi cha ushindi ni miongoni mwa habari. Lakini unasema umoja wa wazazi wa CCM umetangaza timu ya watu 33 itakayobeba majukumu mazito ya chama na umoja huo katika kampeni kuhakikisha Dr. Magufuli anashinda kwa kishindo. Afya Lowassa ya mvuta Sumaye Ukawa, udini na ukanda vyatajwa ni habari nyingine. Lakini Chadema Monduli ya sambaratika ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani kwenye gazeti Mzalendo. Na kamata gazeti Zanzibar Leo katika ukurasa wa kwanza limepambwa na habari inasema Dr. Shein asema tutajenga skuli 10 za ghorofa. Ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itajenga skuli 10 mpya za msingi za ghorofa kuanzia mwaka huu wa fedha. Wadau wa kahawa duniani kukutana Zanzibar ni habari nyingine inasema imeelezwa kuwa mkutano wa maonyesho ya 14 ya kahawa duniani unatarajia kuja na jibu mwafaka jinsi kahawa ya Afrika itakavyoweza kuongeza thamani yake katika soko la dunia. Fisi tishio Bariadi ni miongoni mwa habari katika kurasa wa kwanza inasema wakazi katika halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu wameingiwa na hofu kufuatia kuwepo wimbi la matukio ya watu kushambuliwa hadi kufa na wanyamapori aina ya fisi. Balozi Seif asema Zanzibar kuzalisha umeme mbadala ni habari nyingine. Habari hii kwa undani inapatikana ukurasa wa pili. Inasema makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amewataka wananchi wa Micheweni kisiwani Pemba kutoa mshirikiano ili kuweza kufanikisha utekelezaji wa mradi wa majaribio wa nishati mbadala ya umeme wa jua na upepo unaojengwa katika eneo la Kiuyu Mbuyuni. Na mtazamaji wa Star TV, tupate mapumziko mafupi na tutakaporejea nitakusomea tahariri na habari za michezo. Endelea kutazama Star TV.